Baadhi ya wajumbe waliokuwa kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilayani Monduli wamemkataa katibu wa chama hicho wilayani humo Rukia Omari, huku akidai kwamba katibu huyo amekuwa akikigawa chama hicho, ikiwa ni pamoja na kudaiwa kupanga safu ya mgombea ubunge mwaka 2025. Wajumbe hao waliokuwa kwenye kikao hicho cha halmashauri kwa ajili ya kusoma utekelezaji wa ilani ya chama hicho kwa wilaya hiyo wametofautiana na katibu wa chama hicho na kumtaka aondoke, huku akijibu kwamba hawezi kuondoka kwa kulazimishwa na wajumbe hao kwa kuwa amekuwa akisimamia utaratibu unavyotakiwa.
Mimi naitwa Ngalama Mapena, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya Monduli. Kilichotokea leo, tumeitiwa kikao kwamba tusikilize, tumeletewa hoja kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya kwa ajili ya utekelezaji, lakini baadaye tukaomba hoja kwamba iahirishwe kwa sababu muda tumechelewa, tusikilize hoja binafsi au hoja ya wajumbe kwamba hatuna imani na katibu. Katibu wetu amekuwa akikanyaga kanuni kwa muda mrefu na anatutambia kwamba hatuwezi kufanya lolote. Atakayeweza kumtoa labda familia ya Lowassa au familia ya Sokoine. Hakuna mwingine anayeweza kutoa katika wilaya ya Monduli. Kwa hiyo baada ya hapo wajumbe wakaridhia ajenda, tukajadili, tukaridhia kwamba hatutafanya kazi naye kwa sababu tumeshalalamika ngazi za juu hatujajibiwa. Tumelalamika Mtuambo alipokuja mwenezi wa chama taifa Bwana Makala akatuambia ataenda kufanyia kazi, hajafanyiwa kazi. Baadaye ikaja serikali za mitaa, Rukia akafanya anavyotaka. Amechagua watu wanaotaka yeye, sio wanaotakiwa na wananchi, maelekezo ya mbunge. Kwa hiyo tukasema hatutafanya naye kazi kwa sababu kwa afya ya Chama cha Mapinduzi huyu katibu hatufai tena wilaya Monduli. Kwa hiyo tunaomba Chama cha Mapinduzi mkoa au taifa watuondolee. Na bahati nzuri naye amesema hatuhitaji tena na sisi hatumuhitaji. Kwa hiyo tunaomba aondoke, aletwe mwingine kwa afya ya Chama cha Mapinduzi wilaya Monduli. Karibu wajumbe wote, 90% ya wajumbe wamemkataa. Na tumemkataa kwa muda mrefu na tumeazimia kwamba kikao chochote cha halmashauri kuu hatutafanya naye tena. Tukija kama yeye ndio ipo, hatuingii ndani. Na tumeazimia makatibu wote na wenyeviti wa kata wote wasimpokee tena katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Akienda kata yoyote asipokelewe. Hii ndicho tulichoazimia. Na wajumbe pia waliridhia kwamba wafunge ofisi. Lakini mimi ningewashauri kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni wasikivu na inawajali wanachama na inaheshimu maamuzi ya halmashauri kuu, tusifunge leo ofisi, tusubiri maamuzi kutoa juu. Asipohamishwa tukirudi tena kikao kingine kama yupo tufunge ofisi na tutaingia kwenye vikao vyovyote mpaka aondoke wilaya Monduli.
Kwa majina mimi naitwa Saningo Richard Molel na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Naalarami wilaya yetu ya Monduli. Kilichotokea leo ni kwamba tulikuwa tumekuja kikao cha halmashauri kuu ya wilaya kwa ajili ya kusikiliza utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi wa miezi 6. Na tulivyoingia kwenye kikao, kama ambavyo mmeona, wajumbe wengi wamelalamika. Mwenendo wa katibu wetu wa wilaya Rukia Mbasha umekuwa hauturidhishi wajumbe wengi wa halmashauri kuu ya wilaya kulingana na vurugu nyingi ambazo amekuwa akiingilia kupita kwenye kata, kwenye vijiji na kushawishi kwenye baadhi ya vijiji vilivyofanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kweli wajumbe wengi wamelalamika sana, na kama ulivyoona hatukupata nafasi ya kusikiliza ilani kwa sababu wajumbe wengi walileta hoja mezani ambayo iliriziwa na mwenyekiti kwamba hatuko tayari kuendelea na kikao kwa sababu hatuna imani na katibu wetu kwa namna ambavyo amekuwa akituvuruga.
Kwa majina naitwa Jonas, ni mjumbe wa halmashauri kuu Chama cha Mapinduzi wilaya Monduli. Yaliyotokea hapa ni kama ambavyo mmeshuhudia. Wajumbe wameleta hoja kwamba hawana imani na katibu wa chama wilaya na hawako tayari kufanya naye kazi tena. Na hoja ambazo zimewasilishwa, moja ni uchonganishi kati ya viongozi na baadhi ya watu na wanachama. Lakini la pili ni kuonekana kwamba katibu sasa yeye amejivisha kuwa campaign manager ya baadhi ya watu wanaotia nia za baadhi ya nafasi. Lakini la tatu ni tuhuma za rushwa ambazo zimeelezwa na ambazo kwa kweli tunahisi itakiharibu chama chetu huko tunakokwenda, na ukizingatia kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu katika nchi yetu, na ambao kama tusipokuwa wamoja, kama tusipokuwa kitu kimoja, tunaweza tukapelekea chama chetu kupata mpasuko mkubwa na tukashindwa kufikia malengo.
Kwa jina naitwa Saningo Lota, ni katibu wa CCM kata ya Lemoti. Kata ya Lemoti kuna shamba zaidi ya eka 600 Ambazo zinakusanywa pesa na katibu wa CCM wilaya na hatushirikishi. Kila anapokuja anakusanya anaondoka nazo, hata asilimia hatupati toka alipoanza kuja ndani ya hii wilaya ya Monduli. Ndio, kwa hiyo asilimia hatupati chochote, na anapoingia kwenye kata hatushirikishi. Kwa hiyo ni heri aondoke.
Kwa jina naitwa Everest John Mungaya, lakini kwa jina maarufu naitwa Maridadi. Mimi ni katibu mwenezi wa kata ya Monduli mjini hapa. Kwa kweli leo tulikuwa na halmashauri kuu ya wilaya ambaye pia mimi ni mjumbe katika kikao hicho cha halmashauri kuu. Lakini kwa kweli kikao cha leo hakijanifurahisha sana, kimenisikitisha kwa sababu imeonekana wajumbe wengi hawana imani na katibu wa wilaya, na malalamiko yao ni kwamba katibu wa wilaya ameharibu sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita hapa majuzi. Na wengi wanalalamika na kusema katibu wa wilaya ameshaanza kampeni mapema kabla ya siku, akimnadi mtu fulani ambaye sitaki kumtaja kwa jina. Na kisheria au kwa itikadi ya chama hicho kitu hakiruhusiwi, ni makosa makubwa sana. Lakini aliponisikitisha pia katibu wa wilaya ambaye ni dadangu Rukia, ni baada ya wajumbe kuwa wakali na kueleza hisia zao, akasimama na kutamka kwa hasira kwamba kama nyie wajumbe wa halmashauri kuu mnitaki na mimi siwataki, hivyo basi sitaki kupigiwa kura za maoni kwamba nafaa au sifai. Ninachosubiri ni barua yangu kutoka juu hije, alafu nihamishwe nipelekwe sehemu nyingine. Kwa hiyo kauli iliyosikitisha sana ni hiyo ya yeye katibu wa wilaya kuambia wajumbe wa kamati ya siasa kwamba hawahitaji kama na wao walivyokuwa hawamuhitaji. Kwa hivyo kwa kweli imesikitisha sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ujumbe umefika. Tunasubiri sasa uongozi wa juu tuone utafanya nini ili kuwaridhisha kamati ya siasa ya wilaya ya Monduli ili chama chetu kiendelee kufanya kazi kwa ushirikiano na tuje kupata ushindi wa kishindo wa kampeni za uchaguzi mwakani.
Katibu huyo akiwajibu na kuwatuhumu mwenyekiti wa halmashauri hiyo na mwenyekiti wa CCM wilaya hiyo kuanza kampeni za ubunge kabla ya muda na kupanga vurugu hizo.
Mimi naitwa Rukia Omari, ni katibu wa CCM wa wilaya ya Monduli. Nina mwaka wa 3 sasa. Kilichotokea leo ndani ya kikao, huu ni mwendelezo wa wagombea ubunge ambao katika wilaya yangu wapo watu ambao wanafanya kampeni za wazi na watu wao ni viongozi wa kiwilaya. Yupo mwenyekiti wa chama ambaye anataka ubunge na anafanya kampeni, lakini yupo na mwenyekiti wa halmashauri ambaye anataka ubunge pia anafanya kampeni. Hali iliyotokea leo ni kikao ambacho kimefanywa maandalizi ya kutosha kwa kuwapa watu fedha ili waje wasimamie msimamo kwamba tumtaki katibu. Lakini tukiwa kwenye kikao hakuna hoja yoyote ya msingi ambayo wameitoa kwamba katibu una 1, 2, 3, zaidi ya kusema sisi hatumtaki katibu, hatuna imani naye. Nikikwambia nimefika hapa tarehe 1 mwezi wa 6 2022, haikuonekana kama nina wagombea, lakini inatambulika leo kama nina wagombea. Nasemekana nina wagombea, ni mgombea ambaye wanamsema ni mbunge aliyopo madarakani kwa nafasi yake. Mbunge aliyopo madarakani ni Fred Lowassa. Wanachohitaji wanasiasa hawa ambao kwa sasa wanautaka huo ubunge ni kwamba nimshughulikie mbunge kwa wanavyotaka wao, kwa maelekezo yao. Ni nje ya katiba na kanuni yetu ya chama, sababu tayari tuna mbunge yupo madarakani. Mimi sababu ya changamoto zote hizi, mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa halmashauri ndio walioandaa hili zoezi, kwa sababu mwenyekiti wa chama mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 2024 alikwenda Mfereji kwenda kufanya kampeni. Nikamwambia mwenyekiti tunampokea kesho katibu mkuu. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi hapa Makuyuni, lakini mwenzangu huko Mfereji, hii inaharibu. Na ni kweli alikuwa akifanya kampeni. Lakini mnamo tarehe 25 mwezi wa 6 alikuwa Engaruka. Ndio siku ambayo mimi nilifua na mama yangu. Mwenyekiti akiwa anafanya kampeni. Kwa hiyo ninapomrudisha na kumwambia mwenyekiti unakosea, na kuwa natafuta shida kwa maana naonekana namzuia. Wakati huo sio utaratibu wetu. Lakini tarehe 24 mwezi wa 9 2024 alikwenda kwenye boma ya mwenyekiti wa kata ya Isilalei, alikwenda kufanya kampeni. Kwa hiyo kuna kampeni zinazoendelea. Lakini hivyo hivyo mwenyekiti wetu wa halmashauri tarehe 31 mwezi wa 8 mida ya saa 1 alikuwa Anafanya kampeni za wazi kwenye kata ya Selela. Ninapowapigia simu kuwarudisha na kuwa changamoto kuonekana kwamba nawabana, lakini kwa mujibu wa utaratibu aliopo madarakani kwa sasa aachwe atimize wajibu wake. Shamba letu la chama ambalo mimi ujio wangu nimeweza kulitengenezea hati, limepata hati, na sisi tuna akaunti ambayo inaingia hiyo fedha, wala haipiti mkononi mwangu wala haikai mkononi mwangu. Tuna akaunti ya makusanyo ndio ambayo inakwenda. Lakini hilo analolisema kwamba kuna hilo shamba liko kwenye kata ya Loksale, lakini kwa mgawanyo wa kata likaja likakutikana liko Lemoti, na katibu husika wa kata alikuwa anadaiwa karibu milioni 2 nzima ambayo alitakiwa arudishe ili uwekwe mfumo aweze kupata na yeye asilimia angalau kidogo kwenye lile shamba. Utaratibu ambao nimeukuta kabla mimi sijaja. Mimi nipo kwa utaratibu wa chama na kanuni za utumishi zipo ambazo mimi ndizo zinazoniongoza. Mimi nimeteuliwa, mimi sikujachaguliwa. Kwa hiyo kama nimeteuliwa, mwajiri wangu ndio mwenye jukumu la kuweza kunipa barua na kwenda sehemu nyingine. Sisi kama watumishi hatuchagui sehemu ya kwenda. Unapopelekwa popote unakwenda na unafanya kazi. Lakini swala la kusema siwahitaji, waliponiambia kwamba sisi hatukuhitaji, mimi nilitikia sawa, kwa sababu nina sehemu ya kwenda kwa kupelekwa na mwajiri, sio sehemu ya kwenda kwa kuchagua mwenyewe. Kwa hiyo ni mwajiri wangu ndio mwenye jukumu la kuniondoa.